Na siku zote kama alivyoeleza hapa, utakuta mambo mabaya yanaegemezwa kwa sababu, na sababu ni wewe mwenyewe. Likikusibu balaa lolote lile, kabla hujaelekeza kidole kwa yoyote katika huu ulimwengu, kwanza jitazame wewe baina yako na nani? Na Mola wako. Ukiteleza, ukianguka, hii itakuwa ni athari ya dhambi. Kuna jambo baya nimemfanyia Mola wangu au nimelifanya mimi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Sawa, hapo nazungumza majikungwa tu, sikwambii mingine na mingine na mingine. Kwa hiyo unapewa indhari. Mwenye akili huwa anazinduka kwa yale yanayomsibu. Ibn Asakir katika Tarikh Dimashq ametaja habari kutoka kwa Al-Fudhail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, anasema inni la a'si Allah fa'arifu dhalika min khulqi himari wa khadimi. Inni la a'si Allah, mimi huwa ninamuasi Allah, fa'arifu dhalika, kisha nalijua hilo, min himari, kutoka kwa punda wangu, wa khadimi, na mfanyakazi wangu. Ghafla tu nimepigwa teke na punda, pu! Ah, vipi? Ulifanya dhambi, kuna dhambi uliifanya. Sasa Allah anakusalitisha na punda. Ha? Mara waanguka na baskeli chini. Ah, imekuwaje kila siku naendesha baskeli, leo imekuwa hiyo dhambi hiyo. Au khadim za kufanya ujeuri tu, khadim, ghulam, jaria akufanyia ujeuri. Ah, imekuwaje leo, mbona amekuwa kisoyo? Kumbe kwa sababu ya dhambi. Sikwambii mingine makubwa makubwa ambayo unaweza kukutana nayo. Sasa mwenye akili kabla ya kuchukua hatua zozote, una kuna mahali nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo ananisaliti na watu waovu. Lakini wakati mwingine unaweza kuvunjwa kiburi. Sawa, pengine una kiburi, sasa Allah akusaliti na jambo fulani, urudi nyuma. Pengine Allah akupendelea kheri, usivuke mpaka, basi tu. Pengine Allah atakunyanyua daraja, ndio hivyo. Lakini hakuna lolote litakalowasibu katika baya isipokuwa ni kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu. Ndio maana anasema wa in tusibuhum sayyi'atun, na likiwapata wao baya lolote, bima qaddamat aydihim, kwa sababu ya yale yaliyotangulizwa na mikono yao, fa innal insana kafur, hakika mtu ni mwingi wa kukufuru, anayasahau yale mazuri aliyofanyiwa na Allah katika yaliyotangulia, anayasahau kama vile hakufanyiwa neema yoyote. Wala in adhaqna al-insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu layausun kafur. Mwanadamu huyo. Sasa mu'mini hayuko hivyo, Fa inna amrahu kullahu lahu khair. Hiyo ndio sifa ya mu'min. Sasa jambo lake lote ni khair,